Leo nataka nifundishe kirafiki zaidi. Nifundishe kirafiki zaidi kwa sababu namaliza. Yale mawe yalikuwa yanaanguka hapo katikati, lakini sasa nifundishe kirafiki zaidi. Kwa sababu kwanza natengeneza mazingira ya kurudi tena. Mara nikirusha mawe huku mwishoni huenda mchungaji akaahirisha kwamba tumepata mwingine kutoka Uganda hatakuja kufanya hiyo crusade. Sasa sitaki kuikosa, tayari mindset imeshajiseti kurudi hapa. Tulikuwa na somo ambalo lina kichwa kinachosema nguvu ya umoja ndani ya familia inavyoweza kuifanya hiyo familia ikastawi, ikafanya kile kitu ambacho slogan yetu iko pale. Hebu tusome wote kwa sauti. Turudie tena. Usishangae pronunciation ya jirani yako inategemea na kabila lake. Kwa hiyo tulikuwa na hili somo ambalo tumeendelea nalo. Na bahati sijui nzuri au mbaya, wengi wenu hamjashiriki hii semina. Wengine kutokana na majukumu yenu yako Nairobi, kurudi na kuwa usiku sana, unakuwa umechoka. Wengine ni vile tu mna allergy na mambo haya ya kiroho. Tukiweka vitu vya kiroho, wako watu wana allergy. Yaani hawezi kuhudhuria. Hata hivi kilichomleta analipia siku ya mazishi, ili siku atakapokufa tumzike Kikristo. Na wengine wanakuja Jumapili ili siku akifunga ndoa afungie hapa, kwamba mchungaji, nilikuwa wa kwako, nilikuwa nakuja Jumapili. Na ndio maana nawaambiaga wachungaji siku zote tukiwa kwenye semina za wachungaji, ukitaka kuwafahamu Wakristo wako serious, usiwaangalie Jumapili. Jumapili visitors ni wengi kuliko washarika wa kanisa. Ukitaka kuwajua Wakristo wako wa kweli, panga semina siku za katikati, ndipo utakapowajua walio serious. Lakini Jumapili kuna watu hawana kwa kwenda. Yaani kazini haendi, si wapi haendi. Kwa naona bora aje kanisani apigiwe nyimbo, apoteze muda, asogeze muda wa kwenda kula lunch, afu baadaye aende kwenye mambo yake. Kwa hiyo yani ukimwangalia Ukristo kule ndani haupo. Ndio maana unapataje ujasiri? Kanisa linaandaa vitu vya kiroho siku zote tano, hupati hata siku moja. Alafu bado utupe imani kwamba wewe ni mwenzetu kweli. Haya maneno mchungaji najua hawezi kusema. Ndio maana nami siwezi kukubali aniachie kanisa, kwa sababu atalikuta robo ya wale. Sisi wengine ni wale wanajeshi. Sisi kwetu tuna wanajeshi ambao hawapangwi hata barabarani kuwa trafiki, kwa sababu wao hawana mahojiano na mtu. Umekosea ni vibao, makofi, hawajali ulitokea wapi. Sisi kwetu tunawaita FFU, sijajua huku mnawaitaje. Yes, wale huwezi kuwaweka barabarani wakamate wahalifu, watapigwa kweli kweli. Wale wanatuma kwenye matukio maalum, yaani mahali pametokea fujo, polisi wa kawaida wameshindwa kutuliza, ndio wanaletwa wale. Wao wanakanyaga aliyekuwemo na asiyekuwemo mpaka mji ukae sawa. Ndio sisi. Yaani ukiona nimefika kwenye kanisa, kuna tukio maalum, kuna operation inataka kupita. Amen. Sisi huwezi kutupa tuchunge kanisa kutoka Jumapili mpaka kutoka Januari mpaka Disemba. Hilo kanisa wale viboko kila siku. Sisi tunatakiwa tunakuja kama surprise. Unatandikwa alafu unapanda gari naondoka. Unabaki na mchungaji wako. Pokea baraka kutoka China. Napokea. Sisi kabla hajakwambia pokea baraka, lazima tuziandae mahali pa kutua. Tunataka hizo baraka ziwe na airport yake, ziwe na uwanja, ziwe na station, ziwe na kituo.
Sio baraka zinatumwa alafu zinatua mahali pachafu. Sisi ndio wasafishaji wa viwanja. Alafu mchungaji akisema pokea baraka, zitue mahali sahihi. Kwa sababu sisi Biblia iko wazi. Tafuteni kwanza ufalme, alafu na makontena mtaongezewa, alafu na baraka mtaongezewa. Sasa siku hizi watu wamepindua, pata kwanza baraka ndio kamtafuta ufalme. Amen. Kwa hiyo kama huwezi kuhudhuria semina kama hizi, utakuwaje kiroho? Tunaandaa vitu vya kuponya fikra zako, vitu vya kuponya maisha yako, alafu huwezi kuhudhuria. Kesho na kesho kutwa unampigia simu mchungaji, hey, mchungaji, familia yangu si kameenda kamerudi. Mshukuru mnawapigia wachungaji. Mungetupigia sisi tungesema pambana na hali yako. Tuliweka operation ya kukusaidia, hukufika. Unapiga simu uje usaidiwe peke yako. Amen. Yaani haya mafundisho ni uponyaji. Kuna vitu hapa wale waliohudhuria hii semina, kuna vitu hawatamhitaji mchungaji tena, maana tayari tumeshawapa majibu, tumeshawasaidia, tumeshaponya familia zao. Na bahati mbaya sasa, wale ambao familia zinasumbua ndio ambao hawafiki. Alafu kesho na kesho kutwa wanapandisha kwenye kagorofa. The same matatizo sawa sawa na vile ambavyo tulikuwa tunaeleza hapa. Unamuuliza, ulikuwa kwenye semina? Sikupata muda. Kwa hiyo ndio maana nimekuja ili unisaidie. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza nguvu ya umoja inavyoweza kuisaidia familia kufika mbali. Kwa nini nguvu ya umoja? Kwa sababu kama kuna kitu kinaleta stress katika maisha ya watu ni familia ikisambaratika, ni familia isipokaa sawa. Yaani ukitaka kuvuruga kichwa cha mtu ni kwenye familia yake. Ndio maana wale wa ibada ya asubuhi nimewaambia matatizo mengi unayoyaona duniani mengi yanaanzia kwenye familia. Ndio maana tunapofundisha haya usifikiri tu tunakutaka wewe, tunatamani familia yako ikae sawa. Familia yako ikikaa sawa na wewe utakaa sawa na sisi. Familia yako ikivurugika utatuvuruga na sisi. Umewahi kukutana na mtu ambaye ana stress kichwani, familia inamsumbua, alafu nakutana naye, anaweza kakuadhibu kwa adhabu ya familia. Bosi ambaye amevurugwa nyumbani kwake, yani hata kuuliza faili, unaweza ukala tusi moja alafu anauliza faili. Unajiuliza kwa nini nyumbani wamemvuruga kichwa hakijakaa sawa. Mwanadamu akili yake imekaa mahali padogo sana. Ukiitusi tu kidogo, yani huyo sio mtu tena, ni kichaa. Ndio maana siku hizi tuna vichaa wengi wastaarabu, wanaongea barabarani peke yao, kumbe wamevurugwa huko nyumbani. Kwa hiyo tunapozungumza mambo ya familia, ile ndiyo center. Sasa center ikiharibika inakuwaje? Kwa sababu chochote unachokifanya unakifanya kwa ajili ya familia yako. Umeapply kazi kwa ajili ya familia, umetafuta kazi yenye mshahara mzuri kwa ajili ya familia, umeinvest miradi mbalimbali kwa ajili ya familia, unanunua mashamba kwa ajili ya familia. Yaani chochote unachokifanya mama kwa ajili ya familia, alafu hiyo familia ivurugike, unafikiri utakaa sawa? Mwisho unaanza kuona hata mali ulizonazo ni useless. Kwa sababu kwa nini haziwezi zikasaidia familia yako? Imekuwa useless, yani huna amani. Ndio maana tunaweka mafundisho haya ili kuziponya familia zetu zikae sawa. Wewe hapa ulipo umetoka kwenye familia. Kuna watu wengine hata hawajashiriki ibada ya leo. Sio kwamba hawana, wamebanwa, wamevurugana kwenye familia mpaka mama naona hata hamu ya kuja kwenye ibada imetoka wapi? Baba naamua kuzira ibada, wamevurugana na mke wake. Wengine walivaa kabisa, kavaa na nguo. Wakati wa kuondoka, wakati bwana mmoja kampigia honi mwenzake mbili mbili, aliye ndani kazira akasema basi nenda, sinisumbwe na kigali chako. Kazira ibada, kisa mwenzake kamvuruga. Kuna wengine yani familia zisipokaa sawa, Mambo yanakuwa sio sawa. Ndio maana tunaweka mafundisho haya ili familia zetu zipone, mambo yakae sawa sawa. Ndio maana hapa tulisoma kitabu kile cha Zaburi. Maana leo na summarize, najua wengi hamkuwepo. Na mimi nimekula sadaka yenu, kwa lazima niitendee haki. Zaburi ya 133 anasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao mlima Sayuni, maana ndiko Bwana aliko amuru baraka, naam uzima hata milele. Tumistari tutatu tuzuri kweli. Tumetuchambua utu tumistari tukiunganisha na Petro wa kwanza. Petro wa kwanza, ili nyie ambao na nyie hamkufika angalau muambulie sehemu ya semina yetu tuliyokuwa nayo. Petro mlango ule wa kwanza mstari ule wa 5. Kama unaandika unaweza kaandika toka mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Lakini ule mstari wa 5 anasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu. Hii ndio ilikuwa pointi yetu. Jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Sasa pointi yetu ambazo tulikuwa tunazichambua hapa, tulikuwa tunasema ili familia yako ikae sawa, epuka mambo makubwa manne yasiwepo kwenye familia yenu. Tumechambua hasa moja, na vitu vingine tutaviongezea baadaye kidogo. Anasema hapa, jivikeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Hasa unajiuliza swali, kwa nini anasema unyenyekevu? Kwa nini anasema hata Mungu mwenyewe hawapendi wenye kiburi? Ziangalie ndoa nyingi, familia nyingi, nyumba nyingi za watu wamefika mahali wamesambaratika, lakini ukifuatilia kilichowasambaratisha, miongoni mwao akiinuka mwenye kiburi, hiyo familia haiwezi kusimama. Kiburi. Wewe fikiria tu hata kanisani, muulize pastor kutunza Mkristo mwenye kiburi. Waulize waimbaji kuimba na mwimbaji mwenye kiburi ambaye hata kumrekebisha sauti unatafuta namna. Unajua kuna watu anajiunga kwenye kwaya lakini hata kumface kwamba sauti yako iko juu, shusha. Mwalimu anabaki mwisho anaamua kuadhibu sauti nzima. Utasikia hiyo ya pili hapo, hapo sauti ya pili hapo. Rekebisheni sauti. Kumbe aliyeharibu ni mmoja lakini ana kiburi. Mwisho hata waliokuwa kwenye sauti nzuri wanahama kii kwa sababu ya adhabu ya mtu mmoja mwenye kiburi. Yaani mwenye kiburi ni mtu ambaye wakati mwingine hata kumface ni kazi. Hujawahi kuona mchungaji na baraza lake, watumishi wenzake, kama kuna watumishi ni wavivu kwenye vikao, anashindwa kuwafesi wakati anawajua wavivu ni 1, 2, 3. Hao wengine wanahudhuria, lakini anaamua kuadhibu kundi kubwa lote. Utasikia tuwe serious, tuwe serious, tuwe tunahudhuria vikao. Sisi viongozi, viongozi tuwe serious, hebu tuongeze userious. Hasa wale wanaohudhuria wanasema userious wa aina gani? Tuje bila viatu ndio ujue tuko serious. Yaani userious gani unaosema mchungaji? Kila siku tuko hapa na tunawahi. Kumbe kuna watu wanaogopa kuwa face. Hivi unajua unaweza ukawachagua watu kwenye uongozi, alafu kwa kiburi unachokutana nao mpaka unasema nilianzaje kumchagua na huyu, na kumpiga chini, unaogopa watu wote wanamfahamu. Mwenye kiburi. Wewe angalia, niwahi kusema siku moja, wazazi angalia kuishi na mtoto mwenye kiburi.
Ni msalaba. Yaani hata kukaita na kukaonya unatumia tekniki. Unakuta baba na mama kila mmoja anamsukumia mwenzake. Ongea naye. Unasema ongea naye, wewe ndio atakuelewa. Ah, wewe ndio baba kichwa cha nyumba. Wewe mama ndio anakusikia. Alafu litoto liko pale linasema ongea, mmenitia nini? Mama anasema ni baba alitaka kusasa. Maliza, maliza, maliza. Mtoto mwenye kiburi hata kibaki nyumbani ni msalaba. Hivi unajua kuna watoto yani uko tayari kumpeleka boarding sio kwa sababu akasome, ili upumuzike nyumbani. Unawaambia walimu hivi, wakati wa holiday watoto hawaruhusiwi kujisomea hapo hapo, ili niongeze hata ada, niongeze hawa nasoma tuition. Wanafikiri una uchungu naye, kimbo nasema bora baki huko ili moyo wangu uwe salama. Yani kuna watoto kuishi nako utafikiri kapepo kalitoroka kuzimu, alafu kako hapo nyumbani, alafu nashangaa ni katoto kako umekarandisha, lakini tabia kalizonazo hapo nyumbani zinatisha. Kuna tutoto pale nyumbani hata kuangalia taarifa ya habari ya mwezi, kananyang'anya remote, kanaweka cartoon. Mnamwambia tuangalie kidogo nani taarifa. No, I'm watching cartoon. I'm sorry daddy, don't confuse me. Daddy anakuwa mpole, anahama kwenda chumbani. Ndio maana nyumba nyingine wameamua kununua TV mbili ya baba ili wasigombee remote. Maana litoto likishika remote baba hagusi, mama hagusi. Anachagua programu anazotaka kuangalia yeye. Litoto linawaamulisha hata vyakula vya kupika. Sasa unapika nini? Nataka tule sime na no, sime hapana hapa. Sime haiwezi kulika hapa. Wali, nyama, kuku. Utafikia analeta budget. Yaani ni shida. Anatamani awachagulie na chumba cha kulala, kwamba hicho mnacholala nakipenda mimi, nyie chagulieni kingine. Yaani kuna mitoto inaishi mule ndani, utafikiri falme la Mswati. Wazee hawakohoi, linawaaibisha mbele ya wageni mpaka mnaona aibu. Anamfokea baba yake mbele ya wageni, anajaribu sasa, hey! Katoto kabisa kanamwambia shut up. Baba anabaki, watoto wa miaka hii, watoto wa miaka hii. Hili ni toto lenye kiburi, linakuondolea hamu. Lakini kuna watoto hata akiwa shule unatamani arudi akusalimie aende tena. Unatamani umtembelee, unatamani ukae naye. Akitoka shule unatamani ukatafute shuka umbebe kidogo mgongoni. Yaani toto linafika mahali yani unalitamani kuliona, kwani linyenyekevu, lina heshima, linaheshimu wazazi wake, linasikiliza mnachokisema, linatunza maadili, linalinda ushuhuda wa Ukristo wenu, linawafanya mlitambulishe mbele ya watu hata wasipowauliza, huyu ni mtoto wetu, huyu ni mtoto wetu. Kuna watoto hata kuwatambulisha mbele ya watu unaona shida. Unasema tuna watoto watatu, wanne. Wanasema wako wapi? Walikuwepo, walikuwepo, kumbe mwingine yuko hapo. Kwa sababu nguo alizovaa utafikiri kajini kametoroka kuzimu. Kuna watoto ambao yani anakuharibia ushuhuda. Paka babu na ubiri, babu naimba, babu namna nani, wanasema jamani baba yuko sawa. Watoto wanatifua kabisa ushuhuda. Familia ikikaa sawa sawa inakulindia ushuhuda wako pia. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunafundisha masomo haya. Yaani unapokaa vizuri unalinda na huduma ya mwenzako. Kuna wengine wake zenu ni watumishi, wengine waume zenu ni watumishi, wengine watoto wenu ni watumishi. Linda huduma zao kwa kutunza ushuhuda. Utamfanya hata huyo mke wako ajisikie amani. Wewe fikiria, mama ni mhubiri alafu baba cha pombe. Kweli kila mmoja atabeba msalaba wake, lakini ushuhuda umeharibika. Amen. Baba ni mhubiri alafu mama cha pombe. Umetoka kuhubiri unakutana naye amelewa mbwi, amejitapikia.
Wanasema baba, kifaa chako hicho. Baba uko vizuri, watoto shuhuda zao ni mbovu, zinakufanya unakosa confidence. Kwa hiyo tunaposema maneno haya ni kwamba sio kwa faida yako, usiwe selfish. Hebu ishi maisha matakatifu kwa faida hata ya watu unaoishi nao, kwa faida ya watu wanaokuzunguka, kwa faida yako. Sio tu wewe kwenda mbinguni, lakini hata watu unaoishi nao wasaidie ushuhuda. Ni kama tunavyosali hapa, ishi maisha matakatifu kwa kutuheshimu pia na sisi. Tulindie ushuhuda wetu. Yaani wewe mgongoni kwako, wewe hujajua, mgongoni kwako kumeandikwa deliverance utawala. Umebeba kanisa la utawala. Ukifanya vitu vibovu, hujajichafua peke yako, umetuchafua na sisi ambao hatukuweko. Kwa sababu tukipita huko mitaani, street huko, wananyosha vidole. Wanasema huyu ndio anasali na yule. Wanaanza kulifaa. Sasa yule kijana waliyemfumania na mke wa mtu, wenzake hawa anasali nao, wenzake hawa. Yaani inakuwa kama vile sisi tulikutuma kwa sadaka zetu. Kwa hiyo familia yako ikikaa sawa sawa inatutunzia ushuhuda wa kanisa. Inakufanya mchungaji akutambulishe mbele ya watu bila kuulizwa kwamba huyu ni Mkristo wangu, huyu ni Mkristo wangu. Hata kikukuta supermarket, habari yako, usikose ibada, nani? Vile ulivyo, shuhuda wako unakufanya kutambulisha. Kuna Wakristo wakati mwingine unawapita kama sanamu zile za kuuzia nguo zile, mnaziita nini? Unampita, unaona maana unajua nikimsalimia, watu watasema pastor, huyu ndio mshirika wako. Ya. Sasa huko ndani sasa sijui kukoje. Kama huyu ndio Mkristo wako, huko ndani kutakuwa na maajabu. Angalie jirani yako, mwambie nilindie ushuhuda wangu ndugu. Mwambie naishi vizuri, nisichafuke kwa ajili yako. Mwambie tengeneza ushuhuda wangu kae sawa sawa. Haleluya! Ndio. Kwa hiyo tunatamani kuona hizo familia ziko vizuri, lakini kiburi kimeharibu familia nyingi. Nimewaambia watu wa ibada ya kwanza, kiburi kinakufanya wakati mwingine usione mazuri ya wenzako. Kinakufanya usitambue kazi wanazozifanya. Si mmemwona pastor wenu hapa anavyo appreciate utendaji kazi wenu. Moja ya sifa ya kiongozi aliye smart ni hii anayoifanya mchungaji hapa. Nyie mnaona kama vile anapoteza muda, anawainua inua watu, anawatajataja watu. Kisaikolojia hawa watu wanaofanya kazi nao wanajengwa, wanatiwa nguvu kwamba tunafanya na mtu anayetambua, anayetutambua kama ni nani. Anaposema mwenyekiti wa nini asimame, anaposema watu wa nani wafanye, pigeni makofi. Yaani ile anajenga kisaikolojia kwenye vichwa vya watendakazi wenzake kwamba kumbe mchungaji anatuona. Lakini kuna makanisa watu watachakarika sana, sifa zote anataka bebe yeye. Yeye ndo anawauliza wageni, mmeshiba chakula? Maana niliandaa chakula kizuri. Mmebarikiwa na nyimbo, nyimbo zilikuwa za upako. Utafikiri yeye alishika maiki aliimba, utafikiri alishika mwiko alipika, utafikiri alipanga watu. Yaani hawezi ku appreciate wenzake. Haya anayoyafanya pastor hapa, hebu na wewe apply kwenye familia yako, apply kwenye familia yako. Na wewe tambua mapishi ya mkeo, tambua anapokufulia nguo, tambua anapotandika kitanda, tambua anachokifanya, tambua kazi anayoifanya mume wako. Anarudi na nyama, anarudi na vitu. Hebu tambua. Na wewe saa nyingine mtaje mbele za watu, seme sijawahi kupata mwanaume kama huyu. Yaani katika wanawake waliofanikiwa, mimi nimefanikiwa, nimepata mume bora. Yaani atakuwa pembeni hapo anatabasamu, anasema yani ameshukuru kwa kile kidogo, subiri surprise ya kesho. Lakini kuna wanawake wanakuvunja moyo, mwisho naamua kukujirudia hivi hivi, maana ulete usilete uso wa mbuzi. Yani hawezi ku appreciate, unamletea yani haelewi. Unamletea kitenge na hiki kitenge anacho mama mchungaji. Sasa nikivaa nakuwa kama nimegethera kwake, kwa hiyo nakuwa kama nimeiga. Babu navunjika moyo.
Unamletea nyama, nilisema juzi, anaiangalia anasema, nyama ina mifupa utafikiri tuna mbwa. Hai. Unamletea sasa, ngoja nilete maini. Sasa wewe umeleta maini haya. Yaani nyama laini hivi utafikiri sisi tuna mapengo ni vibogoyo. Hizi nyama za wazee, yani nyama za hawana meno. Ha? Unasema ngoja basi nilete sukuma wiki, nilete mboga zile za majani. Sio nani sasikia. Hasa hii ni majani ulioleta. Aliyekwambia tumefuga sungura hapa nani? Aliyekwambia tumefuga mbuzi hapa nani? Aliyekwambia tuna ng'ombe za kula majani hayo nani? Sasa tunajiuliza, hivi huyu kiumbe nimletee kitu gani? Yaani kuna wanawake kuishi nao ni complicated. Kuishi nao inabidi ufunge siku 40 Mungu akuongezee neema. Hai. Hebu muangalie mama uliyekaa naye karibu. Unavyoiona sura yake, mume wake ana enjoy kuwa naye au ndo hao shida? Unamletea maua, anasema mimi sio nyuki. Unasema ngoja na mimi nimletee tu viatu, nilituona wakati wanaimba praise pale, walivaa viatu tule twa nani, walikuwa napendeza nato, na mimi nimletee mke wangu. Unamletea viatu virefu, anasema ehe, umepanga kuniangusha, umepanga kuniangusha. Viatu gani vimekaa utafikiri umepanga kuniangusha, unataka kuvunja miguu. Hasa unajiuliza huyu sasa kitu gani ambacho nifanye? Unamletea viatu frati ambavyo havina kisigino. Anasema sasa hivi viatu vya bibi wa miaka 70 unaniletea msichana namna hii. Viatu gani vimekaa frati namna hii? Hebu muulize huyo mama mwanamke, muulize, unataka nikufanyie nini? Akufanyie nini mume wako? Akufanyie nini baba yako mzazi? Akufanyie nini kaka yako ambacho utarizika? Yaani kuna wanawake hawariziki kamwe. Ukimjengea nyumba ghorofa huko juu atakuwa anapanda nani? Ukijenga nyumba ya kawaida wenzako wanajenga ghorofa, wewe unajenga za chini chini. Sasa unajiuliza sasa huyu anataka kitu gani? Unanunua gari kubwa, anasema gari gani wewe unakula mafuta? Ngoja tulete basi kadogo. Kagari kadogo ukikaa kwa wenzako zinakuwa kama taxi. Ha? Kuna wamama shida. Umemletea gauni refu, sasa ndo gauni gani huu mrefu mpaka kwenda juu utafikiri mimi na miaka 80. Mimi bado binti, bado young, bado nalipa. Siwezi kuvaa migauni. Unamletea gari gauni fupi kidogo. Hii unavyoiona miguu yangu hii ya kuvaa magauni mafupi. Na miguu kama ya mianzi hii ndio ya kuweka magauni mafupi kweli haya. Sasa unajiuliza unachotaka kitu gani sasa? Ni kama wanaume ambao hawako tayari ku appreciate vitu kwa mke wake. Unamsongea ugali mgumu, ugali gani mgumu kama tofali. Unaweka ugali laini, ugali gani laini utafikiri tuko jela. Sijui vitu gani. Yaani chochote unachokifanya, umepika mboga na mchuzi, mboga gani na elea elea tu. Umeweka kavu, mboga gani haina hata mchuzi. Anakuambia kwani unaweka pilipili? Amekwambia mimi Muhindi nani? Mimi sio Muhindi mimi. Amen. Sasa mkeo akupikia chakula cha namna gani? Amefua nguo ametikita. Hey, ndio maana nguo zangu zinachakaa. Yaani una nani sana. Haya haya nani sana. Sasa unaloweka tu utafikiri zimeroa na mvua. Kuna wanaume shida. Ukiwaisha chakula kupika kesi. Sasa tunakula mapema hivi unataka usiku tuone njaa. Umechelewesha chakula gani tunakula na mizimu? Chakula gani tulage sana saa ngapi? Chakula kinatakiwa kiwai, tumbo lifanye dainini, alafu ndo nikalale. Wanaume tabu. Kuna wanaume tabu. Mke hajawahi kuomba ruhusa kwenda kusalimia kwao, anamshangaa. Yaani wewe upangi na kwenda nyumbani kwenu, una matatizo gani? Ha? Haya, unaomba ruhusa ya kwenda, uende uniache na nani? Yaani ukiomba kosa, ukibaki kosa. Yaani kuna watu tabu.
Wengine wanahitaji uvumilivu. Ni kama Wakristo. Kuna Wakristo ambao ukihubiri muda mrefu, wanasema mchungaji, unachukua muda mrefu, aliyekuambia kanisa linahama nani? Wewe hubiri kidogo kidogo, sisi bado tupo. Tuhubirie leo kidogo, kesho kidogo, kesho kutwa kidogo. Sasa wewe unachukua muda utafikiri tunaenda kufa kesho. Si tupo. Yaani wanalaumu kwa nini akachukua muda. Umechukua muda mfupi mchungaji, kama hujajiandaa waandae wenzako. Haiwezekani sisi tutoke nyumbani tuje hapa tuje kusikiliza dakika 15. Kama hujajiandaa, mbona watumishi wako wengi hapa? Kwa nini unang'ang'ania madhabahu wakati huna ujumbe? Tabu. Mwangalie mwenzako, muulize, hivi niishi na wewe kivipi hasa? Nikae na wewe kivipi hasa ili ufurahi? Yaani kitu gani unachokitaka? Amen. Hallelujah. Wengine ni usumbufu. Usumbufu kama wa vitoto ambavyo unakipeleka boarding, nataka niwe natoka day. Unamleta nyumbani, nirudishe boarding. Yaani akiona nyumbani kuna masufuria, masahani, anakimbilia boarding. Ukimpeleka boarding anakumbuka TV, anakumbuka vitu gani nipeleke day. Sasa unashindwa, ndio unakuwa wa kupeleka, kurudisha, kupeleka. Wewe mtoto ulioko hapa. Watoto mko hapa. Acheni usumbufu kwa wazazi wenu. Mzazi wako kukupeleka secondary school, usifikiri alikuwa na fedha zilikosa matumizi. Anaumia na hela anazokupa za matumizi zitumie vizuri. Sio na wewe unajifanya body road nani, wewe ni mtu wa mikopo. Unaenda kusomesha wasichana wengine kule. Wewe mwenyewe baba yako anapambana na hali yake, na wewe unajidai unataka kusomesha msichana. Huyu na mpango wa kumuoa baadaye. Wanasomeshaga wachumba hata ushamba. Unaanzaje kusomesha mtu ambaye hujamweka ndani? Mimi nawaambiaga siku zote mnanibishia, ila wakiwakataa mnaanza kuwaua. Somesha mke. Mchumba akisema nataka kusoma, peleka Bible school. Mwambie ukitaka shule ya Biblia na kusomesha mpaka degree. Kwa sababu hata nisipokuoa utaenda kumtumikia Mungu. Wewe unataka nikusomeshe kama mwalimu aliyekwambia mimi nataka kusoma nani? Wewe soma Bible school kama unataka nikusomeshe. Lakini unataka kwenda university, baba yako akauze viwanja na mashamba akusomeshe. Unataka nikusomeshe mimi, tufunge ndoa, kokonyo apige pingu hapa, nikuweke ndani, utokee ndani kwenda kusoma. Nijue ni mke wangu. Nasomeshaje mchumba? Unakutana na mwanaume lingine kule, unabadilisha mawazo, huu mwaka wa mwisho, oh samahani, kuanzia leo mimi nimefikiria nikaona wewe hatuendani. Na hela zangu zote nilizokulipia, oh asante kwa ukarimu. Ha! Aliyekwambia mimi ni charity nani?